Kwa mbinde, kwa mbinde sio kwa mbinde.
Da. Kwa kweli game nilivyoiangalia, ujue Dede mimi ni mtu wa mpira ujue.
Alikuwa kama papatu papatu.
Unaelewa? Mimi kama mtu wa mpira, kwa mimi kwenye mpira naangalia vitu vingi. Siangalii tu. Yaani mimi siangalii tu kuipenda timu. Pia naangalia uchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji nimeangalia wamecheza vizuri kama Migo yule beki wetu.
Fullback ya kushoto.
Ya, ukimwangalia kama yule Deluku Rushaina, si ndio? Mchezaji mzuri sana. Ila kuna baadhi ya wachezaji kiukweli wanatukatisha tamaa.
Kama
Tukikompea kikosi hiki tunachocheza klabu bingwa msimu huu.
wachezaji kama nani, acha kabla ya kukompea
Naweza nikajiuliza swali, hivi Ahoua na kocha wetu wana siri gani? Yaani Fadlu na Ahoua wana siri gani? Yaani unamuona kabisa Ahoua mechi sio moja sio mbili. Yaani mwana Simba nadhani ananielewa. Anacheza uwanjani unatamani atoke. Unaona kabisa anacheza kiwango cha chini. Anashindwa kutumia namba 10 yake, unaona kabisa. Unajua namba 10 ni mchezaji ambaye anarahisisha timu icheze. Hasa kwa mfumo wetu sisi Simba Sport. Unajua Simba kiungo mchezeshaji wetu ni namba 10. Kuna timu zinategemea mawinga pembeni, ila Simba mifumo yetu miaka na miaka namba 10. Tunataka namba 10 mwenye ubunifu, mwenye kutoa pasi za mwisho za uhakika. Lakini Ahoua yuko hivyo. Unaona anacheza namba 10 yake, unaona kabisa ana akuridhishi moyo wako. Lakini najiuliza kwa nini Fadlu anamng'ang'ania? Yaani Fadlu ana siri gani na huyu Ahoua?
anakuchanganya.
Hata kwenye dabi, unajua kuna kipindi inabidi tuongee tu ukweli. Kwenye dabi tuliongea vitu vingi, mara Yanga ametuloga, mara Yanga si nini, mara Yanga si na kida dakika mwisho ukifuatilia utumie kwenye mpira football, unaona kabisa kocha kafeli. Unaona kabisa kocha, ndio mimi kuna kauli, ukituliza sasa anza kufanya mambo ya factorize.
Ukikaa sana akili zako kama kocha.
Unaona kabisa hapa kocha kafeli. Mimi ndio maana nilifika mbali, japo nilishindwa kuongea kama kocha kafeli kwenye dabi, nilisema kwamba kocha Yanga amemloga hadi kocha ashindwe kufanya sabu, lakini naona hili tatizo mbona analo? Anashindwa kufanya maamuzi kwa wachezaji ambao wanashuka viwango uwanjani. Umeona kama ile Mpanzu kuna sasa hivi unaona kabisa ana drop. Kadiri mpira si unaonekana.
Ameshuka kiwango.
Mpira unaonekana. Mpanzu sio Mpanzu aliyokuja na moto wake. Unaona kabisa Mpanzu ana drop. Na mpira ni mchezo wa wazi. Kuna muda unavyozidi kusifia unaonekana viwango kidogo akili zako zinashuka. Lakini ukweli uliokuwepo na Simba, timu yetu haituridhishi. Kama Fadlu labda anaona anataka aondoke, aondoke tu kwa moyo mzuri kuliko hivi vitendo ambavyo tunavyoviona uwanjani. Kiukweli tumeshinda, lakini mpira unaocheza unaweza ukajiuliza maswali. Hii timu ni hii tunaocheza nayo. Kumbuka katika viwango timu tumeizidi sana, sio kidogo. Tunacheza kwa ushindi huu. Kumbuka ile nchi tulienda tulishinda goli 2 na tulipiga mpira mkubwa. Galaxy wakaja akatutoa kwa Mkapa. Unakumbuka? Si nchi hii. Na kuna baadhi ya wachezaji wapo pale, si ndio? Hawa tulipiga mpira mkubwa na tukapiga 2, wakatutoa kwa Mkapa. Sasa naweza nikajiuliza kama tunacheza na timu hii kwa kiwango hiki, je, tukutane na Mamelodi? Baba, kwa staili jinsi tunavyocheza, tunajua tunavunjika mioyo. Tunaona kabisa wanasema, tunaogopa.
Unaogopa.
Mimi nasema Simba kama kwa yote inaweza ikafanyika kipindi hiki ifanyike mapema. Timu haichezi kwa kuridhisha. Tumecheza dabi kwa tulicheza mpira mkubwa lakini tumefungwa. Umeelewa? Lakini tunaona matukio yale ya dabi yanajirudia kwamba kocha ni mgumu kufanya sabu, kocha ni mgumu kuona wachezaji wana drop. Sababu kuna mtu anaanza kujiuliza, ana nini hawa wachezaji, ana mkataba nao kwamba lazima acheze au kitu gani kinaendelea? Au
Kwenye kikosi walioanza leo, wewe mtazamo wako umeonaje tu kwa namna ambavyo wamecheza wakina Neo Maema, wakina Selemani Mwalimu, maanake tunaona ni maingizo mapya kwenye mchezo wa dabi wa kwanza leo wameanza.
Kiwango alichokionyesha sio kizuri kiukweli. Yaani Simba tumecheza tumeshinda. Kuna ile msemo unasema kwamba tumeshinda ila furaha hatuna. Unajua unashinda afu unachekwa wewe. Yaani wewe umeshinda lakini watu ndio wanakucheka. Oh. Lakini dakika ya mwisho tunaona kabisa wachezaji viwango vimefanya nini? Leo wamecheza chini ya kiwango. Siwezi kuwaelezea kwa sababu hatujawaona, hizi ndio game za kwanza za pili. Ndio maana dili na wachezaji ambao nawajua, ambao wamecheza toka msimu uliopita, Ahoua, Mpanzu, Kibu. Umeelewa vizuri? Hawa toka msimu uliopita walikuwepo. Siwezi kumuongelea mimi leo hii Selemani Mwalimu hapa. Siwezi kukaa nimuongelee mimi sijui Lushana huku, siwezi. Nabii kama siwezi kumchambua kwa sababu mechi ya pili namuona. Unaweza kumuongelea afu akaja akabadilika mechi ya tatu na akaendelea na muendelezo wake mzuri. Na waongelea wachezaji waliokuwepo toka msimu uliopita. Ahoua, Mpanzu, Kibu. Viwango vina drop tunaona. Sio yule Mpanzu tuliomzoea sisi akishika mpira akipita kwenye chaki wote mnashika vichwa huku juu, sio Mpanzu yule. Pasi zake anatoa za uchonganisha, akitoa pasi ya mwisho unaona kabisa Mpanzu.
Au mbona anacheza kama ambavyo alicheza mwaka jana?
Ahoua sio mchezaji ambaye sana anatulizisha wana Simba. Si wana Simba, sisi tunataka namba 10 X Factor.
Sio X factor.
Unajua X Factor? Kama unavyomuona Chama Clatous Mwamba Lusaka. Unajua mimi nishakusemaga hili neno kwamba Simba Chama alivyomwachaga tu Yanga, tungefumba tu macho hivi. Tungefumba macho. Tumrudishe hivyo tumefumba macho. Angetupa kitu. Mimi nakwambia. Chama alivyoachwa na Yanga, tusingeona aibu kumrudisha mchezaji wetu. Mimi nakwambia ni ukweli. Chama angetupa makubwa sana kwa Simba ninavyoona mimi. Namba 10 acheze Chama. Kule juu namba 9 awe Soa. Unaleta masiara nini? 10 Chama juu kule Soa. Huku pembeni ndio mweke huyo Mpanzu. Huku una Mtala, huku una Morris Ibrahim. Waafrika kuna nini? Sisi hatuna namba 10 mnyumburifu.
Morris unamwamini sana Morris Abraham.
Morris mchezaji hatari, sio namwamini wewe mjui.
Sasa mbona mwalimu ampangi?
Shinda goli moja kwa mpira au kwa timu hii. Je, tukutane na watu national. Wamekasirika washakula chumvi national utamwambia nini kwa mpira huu?
Lakini mwalimu mbona anaonekana kazi yake anaifanya vizuri. Simba ukiangalia kwenye kipindi tu cha kwanza kwenye dabi, kwenye mechi ya leo mnapata nafasi za mapema mnashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama kwenye mechi ya leo nafasi mbili za wazi mnashindwa kuzitumia.
Kitu sio kijua Dede, labda kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Mpira ni kipaji. Ila kocha kazi yake mifumo na kuwa na jicho la kuangalia mchezaji alio drop, yani kufanya sabu. Ndio kazi ya kocha. Ili uitwe kocha bora huwa na uwezo. Hapana anatumia ufundi hapo, tulize akili. Ili uwe kocha bora huwe na uwezo wa kumbadilisha mchezaji namba. Mfano kama Nabi. Nabi alikuwa na uwezo wa kumtoa Feitoto. Feitoto kwa namba ngapi? Kambadilisha kaja kacheza namba ngapi? 10. Huyo ndio kocha mzuri. Kocha mzuri anaona mchezaji yuka drop anamtoa kwa wakati anaingiza sabu nzuri, huyo ndio kocha. Kocha mzuri anaingiza mifumo. Kwa nini huyu kocha wetu tunaanza kumkosoa sasa hivi? Tunaona sio mtu wa kufanya maamuzi mapema, kufanya sabu, kukuleteni mchezaji, yani kumwangalia mchezaji ka drop kiwango. Na mangania sana Ahoua ndio mchezaji ambaye ana drop muda mrefu kiwango, afu anamng'ang'ania, anamaliza mechi. Unaelewa vizuri sasa hapo? Na tuna viungo wengi pale Simba sasa hivi wanaweza kucheza namba 10 vizuri tu. Mimi naamini hata huyu Mpanzu inawezekana pembeni kuna muda hawezi, unaweza kumrudisha hata katikati namba 10 acheze. Inawezekana na akakupa kitu kizuri. Huyu namba 10 kamchezesha Mpanzu, mwalimu cheza namba 9, Soa cheza pembeni, au Soa cheza namba 9, mwalimu pembeni. Fresh tu timu inacheza, lakini muda wote Ahoua kwenye box, baada afunge goli anageuka nyuma huko. Sasa anataka mfunge nani? Sasa wewe goli lipo mbele anataka afunge nyuma huko. Haya sisi wazee tufanyeje? Tukiongea muongea. Oh, jamani wana Simba, timu yetu hii tunajua tumetoka kwenye matatizo. Huu ndio muda wa kuongea ukweli. Mapema baba waone kunapovuja kuzibwe. Tukisema tunyamaze twende na uchao na miamko, timu yetu inaharibika. Kiwango kinachoonyesha sio kiwango kizuri. Tuongee ukweli kwenye udhaifu watu waangalie watibu. Kama kocha aambiwe bwana wewe unafanya sababu mchezaji akidrop.
Kwa hiyo hizi tetesi ambazo zinaendelea kwamba kocha anaweza kaondoka, wewe kitu gani ambacho unaweza kusema kama itatokea ataondoka ni sawa tu?
Kama ataondoka, huyo si mwajiriwa babu. Yule mwajiriwa, kwani makocha wazuri Simba ndo kaanza yeye kupita. Kama anataka kuondoka, unajua kuna muda inawezekana mtu anataka kuondoka afu nyinyi mnamng'ang'ania ndo kaja kulipizia labda kukuonyesheni nyinyi mnaning'ang'ania, ngoja niwaonyeshe. Kama mtu anataka aondoke, mikono salama nenda. Simba timu kubwa, sikiliza, katika vilabu 6 Simba ipo, kuna makocha kibao atakaje kufundisha Simba. Wazuri tena wenye viwango vikubwa na leseni kubwa, wanataka kufundisha Simba. Kama kaomba aondoke mwenyewe kwa ridhaa yake. Sisi wana Simba tukujue moyo bwana, haya nana vilago hivyo, nenda. Aje Nabi.
Eh?
Nenda aje Nabi. Wasa kaondoke. Nenda aje mjomba Nabi ostazi.
Baba Nabi, nini kitatokea?
Ah, yule Nabi akija Simba. Akija Nabi au achezi.
Eh?
Achezi au. Nabi akija Ahoua kwenye mbao ndefu kule achezi.
Agusi kabisa.
Agusi au achezi. Na umemwona Mpanzu acheza namba 10.
Marufuku.
Nabi akija Mpanzu acheza 10. Nakwambia mimi Nabi, nisikilize.
Mandala sasa umeanza kupata ubongo wa Nabi tena.
Nabi ana uwezo katika makocha kuja Tanzania, Nabi ana uwezo kumbadilisha mchezaji namba. Kwani Fei anacheza namba ngapi Fei? Waje Fei anacheza namba ngapi? Kiungo nyuma mkabaji kapelekwa 10 sasa hivi Fei. Wachezaji kibao Yanga amebadilishwa namba na sema na fiti. Nabi ana jicho la kuangalia mchezaji aingie wapi atoke wapi.
Mandala, lakini unajua kama Nabi ana kadi ya Yanga?
Haya mambo yake zamani sisi hatuyataki. Sisi tunataka yule. Kwa hiyo sikiliza, kocha ana timu.
Mimi nimekuuliza unajua ana kadi?
Kocha ana timu, kadi gani ana timu? Kocha ana timu.
Eh?
Kocha ana timu.
Au tukutajia kadi namba?
Timu hana kadi kitu gani? Kwani Manara si kadi si anayo? Kwani Yanga kaona anacheza na kadi? Mimi mwenyewe nina kadi hapa, lakini sio chama changu, siwezi kutaja chama cha siasa. Ya unaweza ukawa na kadi na usiwe huko. Manara kadi anayo lakini sio Yanga. Unaweza kuwa na kadi, kadi si unapewa tu. Kwani rais wa nchi apewe jezi ya Simba kwani Simba? Au apewe jezi ya Yanga kwani Yanga? Si unapewa tu. Yule kocha Nabi akija Simba mimi naamini tutafanya vizuri. Huyu kocha kama katuchoka anataka aondoke aondoke.
Mnawafunga ngapi?
Sio kwa funga ngapi, sio kikosi chetu kicheze vizuri. Sio nataka kikosi kicheze kiperform, kitoe impact.
Sio tunakuja kucheza mpira tunashika mioyo ima hata watu kosekose. Hawa je, finisha wao leo. Namba 9 wange kopeko vizuri, sisi tungekuwa wapi? Kwa akili yako usimeangalia mpira. Wangekuwa na namba 9 mzuri hawa leo sisi tungekuwa wapi? Tunaongea nini sisi sasa? Bahati nzuri Mungu atusaidia, namba 9 wenyewe anapaisha magoli, anapaisha. Kwenye box anapaisha. Kwa hiyo ndio kilichotusaidia sisi. Mimi nakwambia ukweli leo wangekuwa namba 9 wa hatari. Ndio maana nikawaza kama tunacheza nao hivi, Mamelodi akija hapa tutakaa sisi. National tutakaa. Tunisia Express akija tutakaa sisi.
Yanga.
Hapa hapa Yanga ya kawaida bwana.